Shirika kama wakina mama, kama mnavyoona tumekuja na vitu vichache ambavyo tumevichanga kwa ajili ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani.
Naitwa Juliet Samuel Kipagile, natokea katika shirika la TechnoServe mradi wa Stride. Tunashughulika na mambo ya kuwezesha uchumi wa vijana vijijini kuanzia miaka 18 mpaka 30. Na sisi tumeona tujumuike kama wanawake wenzetu, na shirika pia limetusapoti kuja kuwaona watoto zetu.
Ninawashukuru sana, sio kichache. Tendo hili linaonyesha upendo wa hali ya juu. Mumeacha shughuli zenu, mumetufikiria, mumewafikiria hawa watoto. Mungu awabariki sana. Ni sadaka kubwa sana. Hatuwezi kusema mengi, sisi tukatoa machozi.
Naitwa Carolina Kikoti, ni mmoja wa wahamasishaji katika sherehe zetu hizi, pia ni afisa mtendaji wa kata zilizoko katika mamlaka ya mji wa Vwawa. Kabla tujaja kwa serikali kwamba serikali ifanye nini, kwanza tuanze na wazazi, especially mama. Tumekuwa na muda mwingi sana wa kuwa na shughuli zetu na kutojali familia zetu, kutokaa na familia zetu. Hivyo inapelekea kwamba watoto kujifunza vitu ambavyo havina manufaa kwao na hamna mtu wa kuwazuia. Wamekuwa wakiangalia vitu mbalimbali kwenye mitandao, hamna mtu hata akikaa akimwambia bwana hiki usifanye na hiki usifanye. Hiyo ndio inapelekea watoto wetu kuwa na maadili ambayo sio. Sasa basi, ni vyema tukikaa tukiwa tunabadilishana mawazo kama jamii, kama kina mama, tuwe tunaambizana kwamba watoto wetu kwa sasa hivi wako hivi, basi tupate muda angalau kiasi wa kukaa na watoto wetu na kuwaelekeza. Tusibezi kwenye kutafuta pesa tu. Hizo pesa tutazitafuta, mwisho tutashindwa kula, tutakula na kina nani? Familia zinazidi kuangamia, watoto wetu wanazidi kuharibikiwa. Kwa hiyo naomba wazazi tupate muda wa kukaa na familia zetu na tusiwaachie walimu tu. Tukumbuke jioni kukaa na familia na kuwahoji na kuwaelekeza maadili mema. Tukija kwenye serikali, tunaomba vyombo vya habari viwe na utaratibu wa kuwa na sheria ambazo zinatakiwa zifuatwe, ili kama mitandao iwekwe vitu ambavyo ni vya msingi vya kufundisha, sio vya kuharibu akili za watoto. Watoto wamekuwa wakibezi kwenye simu, kwenye mitandao, wakitafuta vitu ambavyo haviwasaidii. Hivyo basi tunaomba kwa kuadhimisha sherehe yetu hii ya siku ya mwanamke, tunaomba serikali itusaidie ili iweze kuweka sheria ambazo zitafuatwa kwa ajili ya hii mitandao inayoharibu vichwa vya watoto wetu.
Nashukuru. Naitwa Mwalimu Janet Paulo Liambilo, mwalimu mkuu shule ya msingi Mwenge, nasimamia shule mama na kitengo cha watoto wenye ulemavu. Siku ya kina mama ninaichukulia ni siku ambayo ni muhimu sana, na hasa kutoa elimu kwamba mwanamke anaweza, na hata watoto hawa ambao ni walemavu, akina mama au wenye jinsia ya kike wanaweza, kwa sababu wameweza kufaulu. Kwa mfano, tuna watoto viziwi walishafaulu, kuna watoto wenye ulemavu wa akili wanashona, kuna mafundi. Kwa hiyo mimi naomba sherehe kama hizi ziwe zinaelimisha, sio tu kufurahi, kunywa, kula na kuvaa sare, na elimu zipite, na watoto hao watembelewe na maeneo mengine ambayo ni muhimu yatembelewe vile vile. Swala la hawa watoto wa kike ambao wanajionyesha au wanaonyesha vitendo ambavyo ni vya udhalilishaji vipigwe marufuku na elimu ipite, kwa sababu sisi akina mama hasa wazazi tunajiona kwamba tunafedheheshwa mno. Kwa hiyo kwa kutumia sherehe hizi tutoe elimu.